Asante kwa sababu bado naendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Sasa ngoja nikueleze jambo moja. Unafahamu kwamba wapo baadhi ya nyota ambao mikataba yao inaenda kumalizika baada ya msimu huu utakapokuwa umekwisha, na iko wazi msimu ulisimamishwa ama michezo ilisimamishwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mchezaji mkataba wake ulikuwa unamalizika mwezi wa 5 ama mwezi wa 6, maana yake ni kwamba ndani ya kipindi hicho michezo haikufanyika ama timu hazikuwa zinacheza. Kwa hiyo limekaaje hili? Je, watarefushiwa ama watasalia kwenye klabu mpaka msimu utakavyo kuwa umemalizika au vipi? Utafahamu hapa. Lakini pia wapo baadhi ya wachezaji, mfano kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao wamekuwa wakitajwa kwamba mikataba yao inaenda kumalizika ama inamalizika baada ya msimu huu utakapokuwa umekwisha, na wamekuwa wakitajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wakaachwa na wasijumuishwe kwenye kikosi kinachoanza kwa ajili ya msimu ujao ama kuweza kuwepo kwenye mahesabu ya kocha kwa ajili ya kikosi hicho kwa maandalizi ya msimu ujao. Miongoni mwa majina ya nyota ambao wamekuwa wakitajwa ni pamoja na David Molinga Falcao ambaye anatajwa kwamba huenda asiwe kwenye mahesabu ya kikosi hicho ambacho kitakuwa kinacheza msimu ujao. Sasa ili kuweza kufahamu kwa uzuri zaidi kwamba hili likoje kisheria pia na masuala kama hayo ambayo yanahusiana na mambo ya mikataba, utamsikia hapa mkurugenzi wa sheria na hadhi za wachezaji akizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mkataba na je, vipi wachezaji watasalia katika kikosi au itakuwaje? Nikukaribishe uweze kuungana na mimi kama bado hujafanya hivyo, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo rasmi utakuwa mwanafamilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Sasa anyway, ngoja tuanzie hapa kwa mkurugenzi wa sheria na hadhi za wachezaji, amzungumzia Rahim Shaban ambaye anazungumzia kuhusiana na swala zima la mikataba kwa wachezaji. Halafu baada ya hapo nitakuja hapa kuweza kukufahamisha kuhusiana na David Molinga Falcao ambaye pia anatajwa miongoni mwa nyota ama baadhi ya wale wachezaji kutoka katika kikosi cha Yanga kwamba huenda wasijumuishwe kwenye kikosi cha msimu ujao. Ni Rahim Shaabani huyu. Hebu sikiliza haya mazungumzo ambavyo yalikuwa na yalifanyika kupitia kwenye kipindi cha East Africa Radio.
Kwanza kabisa kwa swala la kisheria kuhusu mikataba ni kitu ambacho kiko ni very sensitive kutokana na hii pandemic situation ambayo imetokea. Mikataba ambayo iko valid ni ile ambayo tayari wachezaji na klabu bado hawajamalizana, lakini kuna ile mikataba ambayo imetoa loophole au ground ya mchezaji kufanya mazungumzo na klabu nyingine, na naongea ile miezi 6 kabla ya kuexpire. Kwa kipindi hicho mchezaji yuko huru kufanya mazungumzo na klabu nyingine, lakini kwa wale wachezaji ambao mikataba bado iko valid, inawabana kwa terms zile ambazo wamekubaliana, ile bado still itakuwa ni sensitive kwa maana ya kati ya mchezaji na klabu. Kwa hiyo itabind pande zote mbili. Kwa hiyo kwa mchezaji ambao yuko anaopata hadhi ya kuzungumza na kufanya mazungumzo na klabu nyingine ni yule mchezaji ambaye amebakisha miezi 6 kabla ya mkataba wake kuisha.
Okay, kwa wale ambao mikataba yao labda inakwisha wakati uliopo na ligi itaweza kuanza muda wote kuanzia tarehe 1, wakaangukia kuwa nje ya mkataba wake, anaruhusiwa mtu huyu?
Of course na tumeshapata, FIFA ameshatoa guidelines zote, ni kwamba kwa pending assignment, kwa maana kama kweli mkataba umekwisha, lakini na kuna some performance ambayo some duty ambayo mchezaji anatakiwa perform au a execute kwenye timu yake aliyopo kabla hajahama, basi inatakiwa amalize hii pending assignment. For instance, tuna mechi kama 9-10 ambazo zimebakia. Kwa mchezaji hata kama mkataba umeisha, kwa hiyo lazima amalizie hii assignment ya mechi ambazo zimebaki ndio ataweza aweze kumaliza hiyo assignment yake ambayo ni ushiriki katika mechi hizo.
Oda ikitoka FIFA itakuwa iko imehalalishwa kote, kwa sababu nafahamu watu wa mpira ni watata sana. Mtu anaweza kuitumia hiyo kama kigezo kwamba kukata rufaa na nini. Ikitoka FIFA basi itatimizwa maeneo yoyote.
Of course sisi presidency na tukizungumza mama wa mpira wa miguu ni FIFA. Sasa hatuwezi kwenda na against na guidelines ambazo zimetoka then tukajiamulia sisi za kwetu kichwani. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kinyume na utaratibu na sheria kanuni za mpira.
Okay, hapo hapo kwenye masuala ya wachezaji, nyie mpo kwa ajili ya maslahi pia ya wachezaji. Kumekuwa na tendency ya wachezaji kudai stahiki zao kutoka kwa vilabu, yani mikataba wanasaini, lakini kuna signing fees, lakini pia kuna wakati mchezaji anaondoka hajalipwa. Makocha pia the same, tunashuhudia baadhi ya vilabu Young Africans wanadaiwa na mpaka wanakwenda kesi zingine zinakwenda hadi FIFA. Lakini pia kuna mchezaji kama Obrey Chirwa, madai yao yanakwenda mpaka juu. Nyie level yenu ya kudili na haya masakata inaishia wapi? Kwa sababu hata Haji Mwinyi Mngwali pia alifika ofisini kwetu na alizungumza, anadai takriban milioni 13 point something, lakini ni madai ya muda mrefu. Kitengo chenu kinaishia wapi katika kudili na haya maswala na hatimaye tukaona haki zinapatikana na wachezaji wanafurahia maisha yao ya mpira wa miguu na hata makocha pia?
Of course hiyo iko wazi kwamba taratibu zipo, kama wachezaji wanakuwa wana claim zao kwenye vilabu au makocha, of course wanafika kwenye kamati husika ya sheria na hadhi za wachezaji ambao yenyewe ni independent na imekuwa ikishughulikia kesi hizo na kufikia final na nikuweke wazi tu kwamba kuna baadhi ya cases hapa tumeshazi execute na zimefikia mwisho kabisa na wamepata haki zao. Lakini sawa, kuna wengine tumeshatoa decisions, kamati imeshatoa decisions kwamba klabu iwalipe, lakini sasa ukiangalia hata ile modality of payment na situation ya klabu financially, of course tunakuwa tunajuana. Kwa hiyo huwa tunacheza pande zote mbili, tunamwita mchezaji, tunaita wahusika wa klabu, tunakaa meza moja, tuna negotiate, then mchezaji anajaribu kushuka kwenye kile kiwango, unakuta yes, ni halali kabisa, ni halali yake. For instance, yuko ana halali anadai milioni 30, lakini ukiangalia hali ya klabu haiwezi kumanage hata milioni 5. Umeona, huwa tunawaita, wanakaa meza moja, wanaandika a one letter agreement, basi tunakuwa tumefikia mwisho.
Haya ni Rahim Shaban, umesikiliza kwenye mazungumzo ambayo yalifanyika kupitia kwenye East Africa Radio kama ambavyo nimekwambia, na huyo ni mkurugenzi wa sheria, hadhi pamoja na wachezaji. Ameweza kuzungumzia jinsi ambavyo masuala ya mikataba yalivyo na itakuwaje wale wachezaji ama baadhi ya nyota ambao mikataba yao inamalizika na ligi ilikuwa imesimama, na kipindi hiki ambacho ligi sasa inaenda kuanza ama inaenda kuendelea kama kawaida. Sasa baada ya kuweza kusikia kutoka kwa Rahim, wacha ni kufahamishe kuhusiana na David Molinga Falcao Mwili Jumba, top scorer wa kikosi cha Yanga ama mchezaji kutoka katika kikosi cha Yanga ambaye ndiye mwenye mabao 8 ukijumlisha ambayo ameyafunga katika michezo yote ambayo ameicheza, licha ya kwamba amekuwa hakubaliki kabisa pale Jangwani ama mashabiki wengi wamekuwa wakimshushia lawama na kusema kwamba hastahili kuendelea kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa David Molinga Falcao mwenyewe ambaye bado yupo kikosini Yanga anasema kwamba ana imani kubwa sana kwamba ataendelea kusalia katika kikosi cha kwanza cha Lucky ML, na anasema kwamba bila shaka ataonyesha yale ambayo watu wengi ama mashabiki wanatamani kuweza kukiona kutoka kwake, na hakuna kingine ambacho atataka kuweza kukifanya mbali na hicho. Na mwenyewe anasema kwamba amekuwa akifanya mazoezi kwa ujumla kwa kipindi chote hiki, kwa hiyo anaamini ama ana imani kubwa kabisa kwamba baada ya ligi kwanza ama atakavyorejea atakuwa yuko vizuri zaidi. Amenukuliwa na kusema hivi, kusema kweli kwangu kipindi hiki cha mapumziko nilikuwa nimekaa tu nyumbani na zaidi nilikuwa nazingatia kufanya mazoezi ya viungo na tulikuwa tukisubiria maelekezo mapya kutoka kwa viongozi wetu ama kutoka kwa mabosi kuhusiana na kipi ambacho kinaweza kufanyika, na akaeleza jinsi ambavyo alikuwa akifanya mazoezi yake ama kipindi chote ambacho alikuwa akijifua kuhusiana na kujiweka fiti, na atakaporudi basi mambo yawe vizuri zaidi. Na anasema kwamba matarajio yangu, anasema mimi sitarajii kuondoka Yanga sasa hivi, maana nimeshakuwa ni moja ya familia yangu, hivyo swala la kuondoka litakuja pale wao watakapotaka niondoke zaidi, na nitasikiliza hadi nitakapokuwa nimemaliza mkataba wangu. Ni kauli ya David Molinga Falcao kuhusiana na yeye kuondoka katika kikosi cha Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na ameweka wazi kwamba bado yupo, na kama ataambiwa basi aondoke ama mkataba wake utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, basi ataondoka katika kikosi hicho ama ataachana na Yanga. Na Molinga pia taarifa zake zilikuwa zikieleza kwamba tayari alikuwa na timu ambazo zilikuwa zimevutiwa na yeye, na mwenyewe alishawahi kuweka wazi kwamba pia kweli zipo timu ambazo zinamhitaji, lakini kwa hivi sasa anasikiliza upepo kutoka kwa mabosi wa kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, basi huenda akaondoka katika kikosi hicho na kuanza kuangalia maisha mengine sehemu nyingine. Na imani kubwa umeweza kuweza kuelewa kuhusiana na swala zima la mikataba, kisheria ikoje na kipi ambacho kinatakiwa pia kuweza kufanyika. Sasa cha kukifanya wewe pia ambaye unanifuatilia ni kuweza kuyaandika maoni yako hapa, halafu mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe uweze kufanya hivyo, ni muhimu sana, lakini ujiunge kwa kusubscribe. Mimi na wewe, kuna kingine chochote ungependa kuweza kushare na mimi private, unaweza kuweza kukutana na mimi kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.